Samia Suluhu Hassan anatambua wasafirishaji wakiwepo bajaji na bodaboda, anawatambua. Anawatambua. Kwa hiyo msijali katika hilo, tutajipanga, na ndio maana nilizungumzia ofisi kwa sababu tu ya muda niliokaa hapa. Vinginevyo ningeweza kutamka jengo fulani likawe ofisi yenu tuwe tunawakuta pale. Kwa hiyo ajira mnayo na mtaratibiwa vizuri na mtafahamika. Na mimi nikitaka kupata takwimu zenu kwa usahihi, nijue kwamba sekta ya usafirishaji imewaajiri watu wangapi, nitazipata kutoka LATRA au halmashauri. Kwa hiyo hiyo ajira zipo na tuipende ajira yetu, tusijishushe wenyewe kwamba hatuna ajira. Ingawa jitihada mbalimbali zinafanywa kwa wale wenzetu vijana ambao aidha huku huoni sawa, huku ni sawa na nini. Jana tu kama sio juzi, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwa akizungumza na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda. Kuna uwekezaji wa viwanda hapa, aidha vya kufufua lakini vya kujenga, ili kusudi kuongeza ajira ndani ya jiji letu la Arusha. Na mimi nitaendelea kufuatilia makundi haya, bajaji, lakini bodaboda, mamalishe na nini, kupata hiyo nani. Isitoshe, mikopo imeshaanza kutolewa. Mikopo mbalimbali ya vijana na makundi maalum imeshaanza kutolewa. Sasa mmeshasikia matangazo, jiandikisheni kama vikundi ili twende halmashauri tukapate mikopo. Na bado nafasi hiyo ipo. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi kwa ajili ya mikopo kwa vijana na makundi mengine maalum. Kwa hiyo changamkieni hiyo. Swala la ajira, ndugu yangu, ni kujipanga, au ulikuwa hujasikia, lakini leo mpate fursa hii ya kusikia kutoka kwangu ujumbe huu. Bajaji ziachiliwe LATRA. Bajaji ziachiliwe LATRA. Sasa sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni, bajaji au pikipiki Ni muda wa masaa 3 ndio hapa viongozi wa LATRA na polisi sina. Naenda ofisini muda huu, naenda kuwapa maelekezo waziachie bajaji.
Naitwa Boniface Josephat Mushi. Kwa kweli leo tumejionea, hata mbele ya mkuu wa wilaya amejionea mambo yaliyotendeka hapa. Kuna mtoto alikuwa anachukua rekodi zake kama kumbukumbu, askari wakatumia ubabe kumnyang'anya ile simu. Na sisi kwa ujumla tuna umoja, ila hatupendi kuleta fujo. Tunapenda sana tumpe muoneshe mama yetu kuwa sisi watoto wake ni wanyenyekevu na tunampenda sana, na tutampa tena mitano endapo ataangalia matatizo yetu. Endapo ataangalia matatizo yetu ambayo yanatukabili hapa sisi Arusha. Tunampenda mkuu wa mkoa, tumeona anasafisha jiji, anaweka jiji vizuri, lakini na sisi aweke vijana vizuri jiji, tukae katika hali ambayo tutaishi kwa amani Na sisi pia tuna watoto ambao ni wajukuu wa Mama Samia, tutawalea na kuwasomesha na kuwapeleka shule kwa kupitia hela za bajaji. Ni ajira moja mkuu wa wilaya ameongelea hapa, kasema sisi tayari tumeshapata ajira, ila tuitumie ajira yetu vizuri. Tusifanye matukio ambayo itatengeneza tasnia bajaji ionekane katika hali ya ubaya. Na sisi wenyewe tumeshajiunga vijana sasa hivi matukio yamepungua, ila matukio yatarudi endapo kama mgogoro utaendelea kwa muda mrefu. Tunakuomba mama yetu Mama Samia na baba yetu mkuu wa mkoa, tunamsupport sana. Hata picha zetu ziko kwenye mabajaji huko nyuma. Mama Samia ni mitano imeandikwa kwenye bajaji nyuma, picha yake iko kubwa. Mkuu wa mkoa tunamsupport sana, tumempa picha zake kubwa. Tunaomba kwa support hii na angalie namna gani atusaidie si vijana, ndo ombi letu kubwa. Naongelea kwa mujibu wa tasnia bajaji hapa Arusha. Mkuu wa wilaya ametufurahisha na pia ametufurahisha vizuri, maana majibu yake hajataka kuyatoa kwanza kwa sasa hivi, ila amesema anaenda kukaa kwanza kutafuta namna ya kutokuwa na manunguniko pande zote. Kwa hiyo ina maana kuwa anaenda kutafuta suluhisho, alafu ndo atuletee mrejesho. Kwa hiyo mimi na imani kuanzia leo tutafanya kazi kwa amani, hatutashikwa shikwa kama tulivyokuwa tunawaza, tutajificha vichochoroni, tunatoka saa 12 kufanya kazi, tutafanya mpaka saa 8 usiku, tunaenda kwenye familia zetu usiku sana. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa mimi kama mimi Boniface Josephat Mushi ni mzaliwa hapa Arusha, mimi nachokiomba amani irudi kama ilivyokuwa zamani, tupangiwe barabara, na kama tulivyoomba sasa kwa viongozi wetu hapa walisema hivi, tufutiwe at least, sio taxi, tupewe ruti, basi tupewe hata barabara moja ambayo tutapangiwa tu tunaondoka kwa foleni, ili tuepukane na migogoro na ndugu zetu wa daladala. Maana sisi ndugu zetu ni wengi wa daladala, tuna makaka zetu na wenyewe wafanya daladala, mimi ni ile bajaji na kakaangu kwa daladala, sisi gombana naye, sisi wote ni ndugu. Na sisi tunachokiomba tu ni hicho, tusaidike, tunakuomba bro. Ninachowaambia polisi wanaotumia nguvu, ninachokisema kuna mahali wananchi wanafikia na wenyewe hawataki kuwekwa kwenye zizi moja, wanataka kuvunja zizi. Sasa utatengeneza mazingira ambayo yataleta shida hapa Arusha, endapo kama tulivyosikia mwenzetu katika ile kutumia nguvu alimvunja mguu na kiuno, tayari ule ni mlemavu yule, hata akirudi barabarani, hata kama tunavyosikia tu atafutiwa LATRA ili awe huru mjini popote, azunguke popote, lakini hawezi kufanya zile kazi ngumu tena. Atafanya kazi ambazo zinalingana na ulemavu wake. Yule tayari ni mlemavu. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaridhika vitu kama hivyo vikazidi kuendelea. Mtu anatendewa ubaya, tunaridhishwa kwa kitu kidogo, eti atafutiwa kitu fulani, atapewa mambo fulani. Tunachokiomba, tunaomba amani iwepo, askari atumie sheria jinsi inavyosema. Askari atumie sheria inavyosema, sio atumie mabavu, sio kudandia kuta kuna wanafunzi papakia wanafunzi watatu, mtu anakukimbiza, haya bajaji inaenda kupiga mbwa kukojoa, ikidondoka chini umewalalia wanafunzi tayari. Hiyo ni moja ambayo umetengeneza mazingira kuwatengenezea ulemavu hata watoto ambayo hawahusika, funa watoto wa Mama Samia. Sisi tunachokiomba serikali itusaidie katika moja na mbili tuweze kufika malengo yetu sisi ni